Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Miundombinu, Mawasiliano na Uchukuzi imeahidi kuendelea kutafuta njia mbalimbali kukabiliana na changamoto ya usafiri hasa katika maeneo yanayotegemea vivuko. Hayo yamesemwa leo Jumatatu na Waziri mwenye dhamana hiyo, Profesa Makame Mbarawa, wakati akipokea kwa niaba ya serikali kivuko kipya kinachofahamika kama MV Kazi. Mbarawa amekielezea kivuko hicho kuwa kinatumia teknolojia ya kisasa zaidi.
Ni kivuko cha kisasa ambao kimekaguliwa na Sumatra na kimepata certificate ya kufanya kazi baharini bila matatizo. Kivuko hichi vile vile kina vifaa vya kisasa vya kuendeshea vivuko hivi. Kwa mfano, kivuko hichi kina uwezo wa kuweza kujua kina cha maji, echo sounder, kina uwezo cha kuweza kujua simu ya kupiga masafa ya mbali na masafa ya karibu, na kina uwezo au kina vifaa vya GPS. Kwa vile ni kivuko ambacho ni cha kisasa, tunaamini kwamba kitaweza kuwahudumia wananchi hao. Serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kuwe na muunganiko mzuri baina ya Kigamboni na Dar es Salaam. Tuna vivuko vitatu na tuna daraja. Nia yetu kuhakikisha kwamba changamoto za Watanzania hawa kuanzia Dar es Salaam zimemalizika.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TEMESA, kivuko hicho kitakachofanya safari kati ya Feri na Kigamboni, ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 7.3 na kina uwezo wa kubeba watu 800 na magari 22 kwa wakati mmoja.
Michache kivuko kiliweza kupiga hatua kubwa na mbili ambapo kivuko hiki kimeweza kukamilika, na kama mlivyoshuhudia leo Mheshimiwa Waziri ameweza kukipokea.
Tutawapa ile taaluma wafanyakazi wetu
Kivuko hiki kimegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 7.3 pamoja na VAT, na kina uwezo wa kubeba tani 170, abiria 800 na magari madogo 22.
Kuna swala la
Vivuko vitatu na vivuko viwili vikaondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tatizo la msongamano linapungua. Lakini vile vile sisi wakala wa ufundi na umeme tuko na mradi wa kuweza kuongeza sehemu ya kusubiria abiria upande wa Kigamboni. Kama unavyofahamu sehemu ya Kigamboni ina changamoto kubwa, lakini tuko na mradi wa kuweza kupanua sehemu ya kusubiria abiria.
Ramadhani Ngape, mmoja wa watumiaji wa mara kwa mara vivuko vya Magogoni, amepongeza serikali kwa kununua kivuko kipya, lakini akabainisha tatizo ni matunzo na uendeshaji.
Kipya na vyote vya awali vilivyokuja vilikuwa kama hivi, lakini baadaye tunaona kwamba waendeshaji ndio wanatuangusha katika hivi vivuko. Siku tunasikia kivuko kimekaa siku hivi siku hivi. Sasa kwamba na hili nalo serikali mliangalie kwa jicho la tatu, japokuwa tuna mali tukisema jicho la tatu maana yake kujiongeza, kwamba nao uendeshaji hapa jinsi gani ulivyo, kwamba si wewe uendeshaji maana yake uboreshwe. Tunapata shida sana watu wa Kigamboni, na kwamba hivi vyote vilivyotokea tunajisikia faraja kwa serikali yetu jinsi gani inavyotujali, lakini uendeshaji ndio tatizo. Tunaomba nalo hili mliangalie, mlisimamie kama mlisimamia kutuletea hivi vivuko. Langu.